Anko, anko, kama ndani ya nyumba yako hakuna sex, eh? Mahusiano ambayo unayo boyfriend and girlfriend, there's no sex, hamna sex. Fiancé, mchumba, eh? Mnataka mfunge ndoa, hakuna seksi, basi ujue hakuna kinachoenda mbele. Seksi ni kiungo kikubwa sana kwenye mahusiano, hata ndoa ni kiungo kikubwa sana. Kama seksi hakuna, anko mjomba, basi hapo mjomba, hapo hamna kitu hapo mjomba, hapo mjomba, ndoa hakuna. Umekuwa mchoyo wa pwapiso yako, unaificha pwapwiso, hutaki kutoa pwapwiso kwa mwenzako, na yeye mwenzako naye mgumu, hataki kutoa, naye anakuwa anabanabana, umenelewa? Wote mnakuwa mnabaniana, huyu analala kimpango wake, anageukia huku, huyu analala kimpango wake, mzungu wa nne. Basi ujue hapo ndoa itakuwa ngumu au mahusiano yatakuwa magumu bila ya kufanya sex. Napenda kuwashauri watu, tuna maugomvi, mi na mume wangu, tuna maugomvi, mi na mpenzi wangu. Mjomba, tunataka tuje tukae, utupe mawazo yako na wewe, kwa sababu wewe ni mtu mzima, mi nishakuwa mzee sasa hivi, na watu wanapenda kupata ushauri wangu, ni washauri wafanye nini. Mimi nitakachowaambia kwanza na nachowaambiaga, umenielewa? Fanya sex kwanza, ukishamaliza uje kwangu tuonane, tuyasuluhishe hayo matatizo yaliyotokea, then kitakachotokea utakuja kucomment hapo chini baadaye, baada ya kupractice hichi nachokuambia. Kabla ya kwenda kwa wazazi, kabla ya kwenda kwa ndugu, fanyeni sex kwanza, alafu ndo muende kusuluhisha matatizo yenu. Ivan the Don, nyundo za kichwa, za miguu, za moyo. Nagonga, sikiliza, fanyia kazi. Kama huja subscribe, subscribe, ni follow, share na mwenzako, mwambie subscribe, aangalie kuna video nyingi sana zaidi hata 30 40 ambazo zina mafunzo nyundo. Bye bye, ubarikiwe.